Church. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa majina ni Sheila Steve. Nimeokoka. Kristo ni Bwana. May God bless you as we hear the word of God.
Hallelujah. Praise the Lord. God is good and all the time. Amen. Salimia jirani yako high five, mwambie it's good to be here. Hallelujah. Umefurahi kuwa hapa siku ya leo? Unafurahia wema wa Bwana? Unafurahia neema zake? Basi Mungu ni mwema, na akiwa mwema kwetu tunafurahia neema zake. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Steve Mwaniki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Aliyenileta hapa ni mke wangu ambaye nampenda sana, na tumepewa wana wengi, biological, adopted, wengi katika ndoa na marafiki wengi. Je, wewe ni rafiki yetu? Asante sana. Nashukuru Bwana kwa neema zake na kwa kunipea nafasi hii kusimama mbele zake Mungu na mbele zenu tuweze kushiriki neno la Bwana katika jina la Kristo Yesu. Nimesema nimeokoka, nafurahia wema na fadhili zake Bwana. Praise the name of the Lord. Na sisi ni jamii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo neno ambao utakao nena asubuhi ya leo ama tutakao shiriki pamoja jamii. Bwana asifiwe. Ni neno la nini? La jamii. Praise the name of the Lord. Na sababu nimeandika mambo mengi, tunaona nimeweka vitu mingi hapa, nitaenda kwa haraka sana. Kwa hivyo be ready to take notes, kwa sababu notes ni nyingi, masaa ndio machache. Bwana asifiwe sana. I want to talk to us today about the danger of doing nothing. Hatari za kutofanya kitu. Kutofanya kitu ni makosa? No, tuulizane. Nikikataa kufanya kitu, nimefanya makosa? Okay, let me rephrase it. Kutofanya kitu ni dhambi? Bwana asifiwe sana. Sayansi inasema 75% ya ndege zote, ndege ni birds, kama mwewe, kuku, hizo zote zile ndege zina fly. 75% of birds in New Zealand hazipepei, they don't fly. Kwa sababu gani hazifly ama haziwezi zikapeperuka? Kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa sababu huko New Zealand kuna chakula nyingi sana. So ndege hawaoni haja ya kutoka mahali pamoja wapepee waende mahali pengine. Let me give an example. Kuna ndege hapa kwetu nchini ambao wanapendeza sana na hata watalii wanakuja kuzitazama. Wanaitwa flamingos. Unajua flamingo? Wasomi wanasema ya kwamba flamingos wanaitwa kuagua ikomagĩrĩria matumbĩ, eh? To sit on the eggs. Kuhatimia. Kuhatamia. Thank you very much, Elder. Zinafanya hiyo Elder amesema huko Lake Natron. Lake Natron iko wapi? Iko Tanzania. That is where they sit on the eggs, na vifaranga zinatoka na zinaanza kufundishwa. Zinaenda mazoezi kidogo, zinajua kufly. Then kutoka hapo, kila flamingo ambao ushawaiona Imefly kutoka Tanzania ikakuja mpaka Kenya, kwa maana Kenya ndiyo kuna chakula. Are we together? Sijui ni kwa nini zikitagia mayai Kenya na zihatamie Kenya vifaranga hazitokagi. I don't know. Maybe sababu ya geographical conditions ama weather ya pale Nakuru, ama hata hapa Naivasha kuna flamingo wachache on the northern side na huko Bogoria. Lakini New Zealand kwa sababu chakula ni nyingi, ndege hazijui kufly, they just sit there. Number two, there are no predators. Hakuna mwewe, hakuna nini nyingine inakulaga ndege, mungush, hakuna nini. Kwa hivyo ndege zinakaaga tu bila stress. Kwa sababu hiyo zinakaa tu mpaka zinarealize siku moja they can no longer fly. Hello. Wakati mtu amekaa in comfort zone, katika mahali amezoea, anaona hapa ni pazuri, kuna chakula mingi ya kutosha, niko na kile ambacho ningetamani. Ama unasema hii shida ni yangu, I relate to this problem. Shida hii na mimi ni kama tu mabeshti, tumekuwa pamoja na tunaelewana. Hiyo inafanya upoteze uweza wa kufly na kuweza kuexplore other issues or other goodness ambazo Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. Hapa tuko kunaitwa Naivasha. Mungu ametubariki na very big lake. One of the economic importance ya Lake Naivasha ni kuvua samaki, si ndio? Na wale ambao huwa wanavua samaki wanatumiaga boat. Pengine wewe hapa hujawahi endesha boat ama hujawahi kuwa rubani wa boat. Lakini kwa wale ambao wameshawajiuliza inafanyikaga aje wakati boat haiko kwa maji ama haitumiki pale kwa maji, kawaida wabebagi wakaenda nayo nyumbani, si ni kweli? Wanaiachaga tu hapo kwa lake. Lakini kuna kitu wanafanya. Wanafanya namna gani? Wanaifunga na kamba, wanafungia pale kando, si ni kweli? Kama wewe ni an owner of a boat na useme si nimemaliza na boat yangu na iko kwa maji na haita sink, uiache pale bila kufunga, itafanyika nini? Kesho yake utaipata? Kuna mtu atakuwa ameiba, itakuwa imefanya nini? Imedrift. Hiyo inaitwa kudrift. So today we shall talk ama we shall see the dangers of drifting. Na shida ya kudrift ni kwa sababu ya kutofanya kitu. Kutofanya kitu naturally si dhambi. Na tutaona mifano kadhaa katika Biblia ilifanyika namna gani wakati watu kadhaa walipokosa kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. There is a story which is given about two kids ambao walikuwa wanacheza mpira. Na mahali walikuwa wanachezea kulikuwa na cliff. Cliff ni mahali ambapo kuna mteremko mrefu. Na tunajua boys, kazi ya boys ni kucheza cheza sana, especially wakiwa ndogo. Na wakaambiwa na mama yao, tafadhali mimi sitawakataza kucheza mpira, lakini kuna vijiti ama kuna poles ambazo zimepandwa mahali si karibu sana na mwisho wa ama mwanzo wa ile cliff, mbali kidogo. Wakaambiwa hivi, mcheze mpira kutoka hapa mpaka hapa, msipite hapo. Hata ukigonga mpira upite pande hiyo, usiende kuchukua.
Na vijana wakaanza kucheza mpira, ikaribia pale, wanarudi upande huu mwingine. Lakini after some time wale vijana wakakosa kufuata maagizo ya mama yao. They stopped to watch the markers. Na ni nini ilifanyika baadaye? Wakaanza kucheza, wakaanza kuona hata hapa mbele nyasi ni mzuri. Kidogo mmoja akagonga mpira, akaona mpira imepotea. Wakasema tukimbie tuone mwenye atashika hiyo mpira kwa kwanza. Na wakati walienda hivyo, wakafika pale mwisho wa cliff na watu wakafanya nini? Wakaanguka kwa bahari. It was an unfortunate event. Now, drifting ni nini? Drifting ni nini? Ama hiyo hali ya kuondoka katika mahali ambapo unastahili kukua inafanyika namna gani? Tutaona katika scriptures ambazo tutasoma. Tutaanza na Wahibrania 1 kuanzia 1 hadi 2, na pia tusome Wahibrania 2 mstari wa kwanza. Hiyo ni utangulizi. Hebrews chapter 1, naomba tuwekewe kwa Kiswahili ndiposa tuweze kuenenda kwa pamoja katika jina la Kristo Yesu. Wahibrania 1:1-2 inasema hivi: Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali. Lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote na ambaye kwa yeye aliumba ulimwengu. Hebrews 2:1. Tusonge next chapter, Hebrews 2 verse 1. Kwa kuwa ujumbe, sorry. Kwa hiyo imetupasa kuwa waangalifu sana kuhusu kile tulichokisikia ili tusije tukakiacha. Nitarudia. Kwa verse 1. Kwa hiyo imetupasa kuwa waangalifu sana kuhusu kile tulichokisikia ili tusije tukakiacha. Bwana asifiwe sana. Biblia inatukumbusha ya kwamba pale mwanzo Mungu alinena nasi kupitia kwa manabii, tena akanena nasi kwa wakati huu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tayari tumepokea instructions. Mwathani arogocwo. Kutoka wakati tulianza kusikia neno la Mungu, wakati hatukuwa tumeokoka, tukaendelea tukaendelea, tukalisikia neno, tukalikubali, tukaokoka na tukakubali ya kwamba lile neno litatuongoza. Bwana asifiwe sana. Tumesikia mengi, manabii wametunenea, na katika enzi hizi tunanenewa na Kristo Yesu kupitia kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo verse 2 imetuambia namna gani? Tukue waangalifu. Praise the name of the Lord. Ile ambayo tumesikia, ile ambayo tumesoma, ile ambayo tumenenewa, tukue waangalifu tusije tukaiacha. Praise the name of the Lord. Wakati tumekaa na tumeamua hatutafanya kitu, then kuna hatari. Na hiyo ndiyo naita hatari ya kutofanya chochote. The dangers of doing nothing. Bwana asifiwe sana. Kwa nini asubuhi watu tunaamka na tunaenda kazi ama shule ama biashara? Why do we do that? Kwa sababu tuko na maono. Praise the name of the Lord. Tusipochukua hatua yoyote, usipochukua hatua yoyote, Kama wewe ni mwanabiashara, utaweza kufaulu katika biashara yako? Usipoamka kama wewe ni mwanafunzi kusoma, utaweza kupita mitihani yako? Hapana. Kama wewe ni mkulima, usipotoka uende kwa shamba, you sweat, ulime, upande, upalilie, upige dawa, utaweza kupata mavuno? Hautaweza. Kwa hivyo kutofanya jambo ni hatari. In fact, kutofanya jambo it seems harmless. Unajua wakati tulikuwa ndogo, kuna wakati tulikuwa tunasema sasa tumefunga shule, ni wakati wa kufanya nini? Wa kulala. Si unakumbuka hata mkiambiwa na teacher kwamba utalala ukimaliza nini? Shule. Kuna mmoja aliambiwa na teacher wake, utalala ukifanya nini? Sasa wacha nikuulize, wakati ulimaliza shule ulilala? Sasa kwa sababu ulimaliza shule leo, unaendelea kulala? Ni wakati gani hata unaamka mapema? Ni wakati wa shule ama ni sasa? So what does that mean? Wakati ule wewe na mimi tulikuwa tuna choose kulala kwa sababu hatukuwa na maono. Hello? The vision was not clear. The vision bado ilikuwa na wazazi wetu, vision yetu ilikuwa na walimu wetu, vision yetu ilikuwa na wale walikuwa wanatutazama, na ndiposa walikuwa wanatutia moyo, wanatuambia tafadhali ndugakome, work hard. Na mwalimu anakuja darasani jioni kuona kana kwamba unashonga. Neguo. Na akikuta umelala unapewa punishment. Na unajiuliza surely, sasa nimeambiwa nipige magoti, kwani kulala ni dhambi? Halo? Lakini kama huku amka na ufanye vile ulifanya, leo hii kuna uwezekano haungekuwa mahali uliko. Kwa hivyo, in definition nasema drifting happens when we neglect what matters. It takes no effort to drift, just neglect. Haichukui jambo kubwa sana kuondoka katika njia mzuri ama kupoteza maono. Inabidi tu upumzike tu ukae. Hiyo inasababisha uweze kuondoka katika njia ambazo ni mzuri ama njia ambazo zingekuletea matunda. Ningependa tuangalie points chache, hatari za kutofanya jambo. Hatari za kutofanya jambo. The dangers of doing nothing. Jambo la kwanza tumesema you stop paying attention, you drift away from God and purpose. Ukikosa kufanya jambo, unakosa kuwa makini ama unakosa kuzingatia yale ambayo Mungu amekuwekea, na kwa hivyo unatoka katika njia zake. Point number 2, kutofanya jambo inaleta hasara. Matthew 25 verse 18 to 30. Mathayo 25 mstari wa 18 hadi 30. Hii tunaona kuhusu ni mfano ambao Yesu Kristo alipeana kuhusu talanta. Na neno linatukumbusha ya kwamba kuna watu ambao walipewa talanta. Mwingine akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 3, mwingine akapewa talanta 1. Bwana asifiwe sana. Verse 18 inaongea kuhusu yule mmoja ambaye alipewa talanta 1. Na neno linasema hivi. Naomba turudi 18. Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1 alikwenda akaiba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao. Next. Yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja akaleta nyingine 5 zaidi, Akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5, tazama nimepata faida talanta 5 zaidi. Naomba turuke mpaka 30. Tujue huyu alifanya namna gani. Verse 30. Nanyi mtupeni huyo mtumishi asiyefaa nje kwenye giza, mahali ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Tunakumbushwa kwamba katika wale watumishi waliopewa talanta, yule ambaye alipewa 5 na akafanyisha kazi na akapata matunda, yeye alizawandiwa. Lakini yule alipewa 1 na akaficha, Biblia inasema ya kwamba alinyang'anywa ile 1 na akatupwa nje. Praise the name of the Lord. Hatari ya kutofanya jambo ni kwamba pia inaleta hasara. Number 3, kutofanya jambo kunaleta sin. Bwana asifiwe sana. Ama kunaleta dhambi. Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 4 inanena kuhusu Daudi, na inasema ya kwamba wakati wafalme walikuwa wanaenda vitani, Daudi aliamua kukaa pale katika ikulu. Praise the name of the Lord. Na wakati alikuwa amekaa pale, kumbuka watu wengine wote, wanaume wote, hata wafalme wako wapi? Vitani. Lakini Daudi akasema, hii vita tu, majenerali wangu hiyo watatoboa. It's not a big deal, si lazima niende. Akaamua kufanya chochote, doing nothing. Akakaa tu katika ikulu na akawa anatembea tembea pale. Na wakati alitazama akaona mama akioga. Bwana asifiwe sana. Na katika ile hali neno linasema ya kwamba Daudi akaingia katika majaribu na hata akafanya dhambi. Praise the name of the Lord. Ina maana namna gani? Ya kwamba wakati tutakaa tukose kufanya chochote, hiyo inatuweka katika hali ya kutenda dhambi. Kwa maana gani? Wasomi wakasema an empty mind is what? The devil's workshop. Hallelujah. It is very important that we avoid an empty life, because an empty life invites trouble. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ni ya kwamba kutofanya jambo inakubali ama inafungua mlango wa shida zingine. Inaction allows problems to grow. Ukikaa bila kufanya jambo, unakaribisha shida zingine kukua katika maisha yako. Samueli wa kwanza 3:13 hadi 14. Sitasoma hizo verses, naomba tu nakili mahali ndiposa tuweze kwenda kwa haraka. 1 Samuel 3:13 to 14 inaongea kuhusu Eli. Tunajua hii story vizuri sana. Samueli ambaye alikuwa ni kijana mdogo alikuwa anahudumu katika hekalu chini ya mtumishi wa Mungu Eli. Na neno linasema ya kwamba Samueli akiwa amelala akaitwa. Hakujua anaitwa na Mungu. We nĩaiguĩte Mwathani arogocwo. Alikaa akiwa amekesha. Biblia inasema ya kwamba hakukuwa na maono mengi wakati ule. Na akiwa pale wakati aliitwa, akaenda kwa Eli, akaitwa safari ya kwanza, akaenda, akaambiwa sijakuita. Akaitwa tena na mara ya tatu Eli akajua, huyu ni Mungu anaita huyu kijana. Na akamwambia, enda, ukiitwa tena ambia Mungu mtumishi wako ako tayari, nena nami. Na Samueli akapewa ujumbe, na ule ujumbe alipewa ulikuwa ni ujumbe mbaya, ama ujumbe ambao haukuwa kupendeza kwa kiongozi wake, his mentor, ambaye alikuwa ni Eli. Eli alifanya nini? Eli Alikuwa ni kuhani, lakini vijana wake walikuwa wanafanya makosa katika nyumba ya Mungu, na yeye alikuwa amekaa tu, hakuwa anawauliza. Halo, wewe utaketi wakati mambo inafanyika vibaya kwa sababu wetereire ciume nao? Fanyia jirani yako hivi, muulize kama atanyamaza kama Eli. Mwathani arogocwo. Eli knew his sons were sinning but failed to restrain them. Na kwa sababu hiyo Mungu hakupendezwa na hiyo hali, na akaambia mtumishi wake Samueli, umueleze ya kwamba mambo yake hayataenda vizuri. It is your duty, it is my duty to do the right thing. Asifiwe sana. Usikubali shinda zikue kwa sababu ya kunyamaza kwako. Do something in the kingdom of God. Do something in your place of work. Do something in your family. Katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Point number 5. Kutofanya jambo inadhuru ama inaumiza wengine. Doing nothing hurts others. Na tutaona hiyo katika Luka 10 mstari wa 30 hadi 33, na nimesema sitasoma zote kwa sababu ya muda. Luke 10 verse 30 to 33. Hii inaongea kuhusu Good Samaritan. Hii ni hadithi ambayo tunajua vizuri sana. Na neno linasema ya kwamba mtu mmoja alitoka Yerusalemu akielekea wapi? Jericho. Na pale katikati akakutana na wanyang'anyi na waizi, na wakamchapa na wakamuumiza na wakamwacha pale akiwa amejeruhiwa na wakamuibia. Na kuna watu ambao walipita pale. Wengine walikuwa, mmoja alikuwa kuhani, mwingine alikuwa Mlawi, na wote walifanya nini? Walipita tu, they did nothing. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba hawakuona yule alikuwa ameumizwa, walimuona. But what did they do? Nothing. Bwana asifiwe sana. Wakasema, hey, hiyo ni waliangalia wakasema, hey, ũcio nĩ arahũrirwo. Reke ndĩke atĩa? Ndĩthiĩre. Wacha mimi niende, huyo alipigwa achana na yeye, ni shauri ya. Lakini yule jamaa alikuwa ameumia pale, aliendelea kuumia zaidi. Tuko na madaktari hapa. Na daktari wanasema kama umekatwa mahali kidogo, ukikatwa kidole moja na bleeding ikose kusimamishwa, utaishi. Kwa sababu gani? Damu itaendelea kufanya nini? Kutoka. Na damu ikipungua katika kiwango fulani kwa mwili, basi unaingia katika koma ama kutokujijua, na baadaye unaondoka. Lakini hawa ambao walipita wakionaga mtu ambaye ameumia na wamsaidii, walikuwa wana, in other words, wanamsaidia kuumia zaidi because they did nothing. Praise the name of the Lord. Si unisaidie kuambia jirani yako, tafadhali fanya jambo. Hallelujah. Point number 6. Kutofanya jambo brings regret. Regret ni nini? Majuto. Bwana asifiwe sana. Usipofanya jambo inaleta majuto. Sijui kama ushai kuwa na situation ambayo baadaye unajiuliza, why didn't I do this? Kwa nini sikuambia huyo mtu hivi? Kwa nini sikufanya hili jambo? Kwa nini sikusimama na kudirect huyo mtu? Huenda hangefanyikia, ama ile jambo alingemfanyikia. Ama mimi hili jambo ambalo niko siku ya leo pengine alingenifanyikia kama ningefanya 1 2 3. It brings regret. James chapter 4 verse 17.
Inatuambia knowing what is right but not doing leads to regret. Naomba tusome hiyo Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Basi mtu yeyote anayejua jema limpasalo kutenda, lakini asilitende, mtu huyo anatenda dhambi. Bwana asifiwe. Kuavoid kufanya dhambi ni kufanya lile ambalo unastahili kulitenda. Bwana asifiwe sana. Nikawa najiuliza, tunafaa kufanya nini kama kanisa? Leo neno linatuhimiza tufanye nini? Jambo la kwanza ni kuwa na makusudi, being intentional. Be intentional of what you are supposed to do and do it. Praise the name of the Lord. Tukuwe na nini? Na makusudi. Jambo lingine ambalo tunaweza kufanya ni kutake the action, kuchukua hatua. Don't just sit there. Take a step or take action. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo tunaweza fanya ni kutumia karama zako ambazo Mungu amekupea. Use your gift. Si umepewa karama? Bwana asifiwe. Are you exercising the gifts ambazo Mungu amekupea? Na lingine ambalo tunaweza fanya, it is staying connected to God. Dumisha uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kudumisha uhusiano ni nini? Ni kuhakikisha ya kwamba wewe na Mungu you can communicate, you relate with one another. Na Bwana asifiwe. Msomi mmoja akasema, wakati unapiga magoti unanena na Mungu, Mungu anafanya nini? Anakusikiza. Praise the name of the Lord. Na wakati na wewe umetulia unasoma neno ama unasikiza neno, naye Mungu anafanya nini? Anakunenea. Are we together? That is how we relate to our God. Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo Mungu anatembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. I want us to look at a few examples, just a few examples in the Bible, ya watu ambao walisema hawatakaa. They will not sit, but they shall do something. Praise the name of the Lord. Wafalme wa Pili 7:3. Naomba tusome hiyo. Wafalme wa Pili chapter 7 from verses number 3 inasema hivi: Basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango la mji, wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kama tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hivyo twende kwenye kambi ya Waaramu na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, na kama wakituua basi na tufe. Bwana asifiwe. Ukiendelea na hiyo verse mpaka verse number 8, utaona vile wale wenye ukoma, the four lepers, vile walifanya. Waliulizana, why sit here until we die? Bwana asifiwe sana. Nami nakuja kukuuliza the same question asubuhi ya leo. Kwa nini ukae katika hiyo hali yako mpaka ufe? Hello? Sio hali unaijua? Why do you sit in that situation until you die? Hawa watu walikuwa na option ya kukaa tu. Hata wamesema hapo, wakasema tuko na option ya kukaa hapa, tukufia hapa. For your information, walikuwa wametolewa kwao, wakawekwa pale nje.
Kwa hivyo wangerudi kwao kwa sababu walikuwa wagonjwa, they were lepers. Wakaulizana, tufanye aje? Tukikaa hapa tutakufa. Na pia tukienda katika kambi ya Washami wanaweza wakatuua, bado tu tunaweza kufa. That's another option. So kuna option ya kukufia hapa na kuna option ya kukufia huko. Lakini pia wakakuwa na another point on extra point katika hali ya kwenda. Wakasema lakini tukiwa huko wanaweza kosa kutuua, lakini watupee kitu ya kukula. Hello? Kwa hivyo ni option gani better, ni kukufia hapa ama ni kukufia huko? Afadhali kukufia huko kwa sababu huko kuna option. Kunaweza tokea jambo mzuri katikati ya jambo mbaya. Negwa. What did they do? Waliamua tutaenda. Bwana asifiwe sana. I refuse to die in my situation. Katika jina la Yesu. Nimeamua mimi nitafanya nini? Nitaenda. Bwana asifiwe sana. Wakati unachukua hatua ya kuondoka na kwenda, this is the power of doing something. That it's not by your mighty, it is not by your power alone, but God shall amplify your walking out. Praise the name of the Lord. Wakati umeamua utachukua hatua ya kuondoka, hautaenda tu na nguvu zako. Those guys were so weak. Walikuwa wagonjwa, walikuwa wamekaa bila kukula, walikuwa physically emaciated. Hawakuwa na uwezo wowote. Hata wangekuja na mtoto mdogo wapigane, hawangeweza kupigana. Bwana asifiwe sana. Lakini hatua, decision ya kufanya jambo, decision ya kufanya jambo ilifanya mambo mengi yabadilike. Sio kwao tu, hata katika nchi yao. Ha, hello. That is the power of going out. Praise the name of the Lord. The Bible says that they were outcast. They were rejected by the society. Walikuwa ni wagonjwa. Hawakuwa na kwao, walikuwa nje. Bwana asifiwe sana. Na wakati waliamua kuchukua hatua, nataka tuone what happened. There are a number of things ambazo walikata kauli na tunaweza kujifundisha kutoka kwa hiyo maneno ambao walifanya. Jambo la kwanza, they realized that doing nothing results to death. Did you know ya kwamba wakati utakosa kufanya jambo, wakati utakosa kusimama na haki, hilo hatua ambalo umechukua linaleta kifo. Hello? That is what would have happened to them kama wangekaa, wangekufia pale. Mwathani arogocwo. Wakati mwingi tunachelewa kufanya jambo ambalo ni la maana. Waiting for too long, accepting comfort and avoiding action. Kungoja sana, kukubali tu kukaa katika comfort zone, mahali unasikia ndio hapo tu, sitaki kutoka hapo. Na pia kuavoid action, kutotaka kufanya jambo inaleta kifo. Bwana atusaidie sana. December katika hii kanisa kulikuwa very very lively. Praise the name of the Lord. Na Mungu alikuwa anatuongezea kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday. Bwana asifiwe sana. Wakati Januari ilifika, mambo ikafanya nini? Ikaanza kuwaka moto. Swali ni je, what did you decide to do? Kuna watu walisema, nie ndirenda guikara hau ndi, Nisiguswe na mtu na sisemi kitu. Nakaa mahali ni sitting in the comfort zone. Kuna wale walisema mimi nitaongea jambo. Bwana asifiwe sana. The same way when challenges come in our lives, sometimes tunaona hiyo challenge ni kubwa, I cannot overcome it. You just decide to relax. Sio kwa sababu ile hali unaipenda, lakini kwa sababu umekufa moyo wa kufanya jambo. I want to challenge you today. The four lepers hawakuwa na uwezo wa kupigana. Walikuwa tu na uwezo wa kukufa peke yake, but they did something. Bwana asifiwe sana. Hiyo uwezo uko nayo kidogo, do something in Jesus name. Usingoje situation ikuje ikusukume. Bwana asifiwe sana. Ate wewe uombagi, wakati umegonjeka sana ndio unaanza kusema Mungu ukiniponya nitaanza kuendaga maombi. Nitaanza kujifunga. Nitaanza kuenda kusaidia wale ambao wako na shida, kwa sababu umesukumwa na situation. Can you please create a discomfort in your situation and do something in Jesus name? Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa uko na uwezo tu wa kununua baiskeli. Unasema mimi niko sawa, Mungu amenipea afya. Korogo mataga, mimi naweza piga baiskeli hapa. Ngapra binfu niko Gilgil. Kuna haja kununua gari? Ngatia kuna haja kununua gari? Wacha mimi niendage na baiskeli. Mungu amenipea uwezo, niko na nguvu, niko sawa. Na unasikia ukiwa sawa kabisa, you are at comfort. But let me tell you, the newest model ya gari ambayo imetoka leo, hiyo ndio Mungu amekuwekea. Lakini wewe sababu uko pale kwa comfort zone, utaiona? Hautaiona. Can you tell that situation, I'm fed up. Mimi sitakaa kwa baiskeli tena. Hata kama sina uwezo wa kununua gari leo, kesho Mungu ananipea uwezo katika jina la Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. And move out of that situation and do something. Praise the name of the Lord. Number 2, hawa na ukoma wanatufundisha nini? Action creates opportunity. Unapochukua hatua, unatengeneza a new opportunity ama uwezo. Kuna jambo fulani ambalo litatengenezeka kwa sababu ya kuchukua hatua. Walisema hatutakaa hapa mpaka asubuhi ifike, tutaondoka twende. The opportunity that was created, ama ile uweza ambao iliweza kufanyika ni ya kwamba wakati waliondoka, Mungu aliondoka pamoja na wao. Bwana asifiwe sana. Na kutembea kwao, the Bible says God amplified their footsteps. Praise the name of the Lord. God is amplifying someone's footsteps today in Jesus' mighty name. Kwa sababu umeamua kuondoka. Mungu hata amplify makinya yako kama umeketi ama kama umelala. You need to rise up and walk katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kama umekuwa umekaa tu unasema wacha mimi ningonje niletewe, wacha ningonje wapigane, wacha ningonje waende watanikuta. My friend, opportunity will not find you. Hello. You need to move. Lazima uondoke. Jambo lingine ambalo Mungu anafanya ni ya kwamba God moves with the movers. Hallelujah. Hawa watu kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kupigana, lakini Mungu alijua wakiondoka nitawapigania. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atawapigania namna gani? He caused tension na woga mwingi kwa jeshi la Washamu. Na wakati hao wanashikiliana watembee, Hawana uwezo wa kutembea, wana support one another ndiposa watembee. Kumbe ile hali ya kushikana mikono ina create woga katika kambi ya Washami. Bwana asifiwe sana. Leo hii unaposhikilia mwingine ambaye hajisimamishi vizuri, ambaye ako na weakness, praise the name of the Lord, ambaye hana uwezo wa kufanya jambo, unamsupport. That little support, God is amplifying it and is enabling you kushika ule mji ambao uko mbele yenu katika jina la Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Miracles don't happen for people who just sit. So nakumbuka hata Bartimayo. Bartimayo alifanya nini? Alikuwa anajaribu kuambiwa na watu, we boss, tika kawanirira. We Bartimayo, usipige makelele, ni Yesu anapita. Stop, we tulia tu. Lakini akashout, akasema namna gani? Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana asifiwe sana. Ile sauti ndiyo iliweza kumfikia Yesu na akapokea muujiza wake. Na je, kama angenyamaza angekuwa blind mpaka wa leo. Bwana asifiwe sana. Another point tunajifundisha ni kwamba share the good news with others. Speak up and share the good news with others. Wakati hao wenye ukoma walipoenda katika kambi ya Washamu na wakakuta ya kwamba Mungu amesababisha wale Washami wote waondoke, kambi ikaachwa wazi, farasi ziko hapo, chakula iko pale, mavazi iko pale, dhahabu na fedha ziko mahali pale. Wakasema, he, kumbe mtu anaweza tajirika tu asubuhi moja. Oguo tu wa. Unaamka unakuta umetajirika. Lakini wakasema si jambo mzuri kunyamaza na hili jambo. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanaambiaga wengine wakati umeona mokoyo mahali? Unajua tunasemaga, he, wacha mimi nikagonge mokoyo watoto wapate nini? Chakula. Lakini kuna mwingine anaona mokoyo mahali iko, nasema hii siambii mtu. Hii wacha nitakuwa natingiza peke yangu pole pole. Pole pole. Natingiza leo kidogo, pelekea watoto. Kesho natingiza tena, pelekea watoto. Lakini mtu ambaye amebarikiwa anaambiaga mwenzake, my brother, my sister, hiyo mokoyo, kuja tufanye nini? Tutingize. Kwa sababu hata unaweza tingiza branch ianguke ikugonge. Utabeba hizo ngoyo? Yasi utakufia hapo. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walirudi pale kwao wakaambia wenzao, boss, mnajua namna gani? Mambo iko sambamba. Kujeni. Nyinyi ambao mlitufukuza, we are not here to revenge. Tumewaletea habari njema. Tumewaletea habari ya kuwatajirisha. Tumewaletea habari ya kwamba leo kuna chakula mingi na ya kutosha. Mpaka akasema, hata kama Mungu amengefungua madirisha na milango yote hiyo ingewezeka. Alikula? Hakukula. Bwana asifiwe sana. It is important to save the city, to save our brothers and our sisters by sharing good news. Kushiriki mambo mazuri na ndugu zetu na dada zetu ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. How good it is when brethren live together in unity. Bwana asifiwe sana. Wakati tunaposaidiana kwa pamoja, hilo jambo linapendeza Mungu. Kataa kutofanya jambo. Simama, fanya jambo for the kingdom of God and even for our brothers and our sisters in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaweza sema hawa waliondoka na kufanya hiyo shughuli zote kwa sababu walikuwa na shinda, walikuwa ni maskini, walikuwa ni watu ambao walikuwa wamegonjeka. Lakini kama mtu amekaa vizuri kama mimi, mtu ako na kitu yake, mtu ako na watu wao, mtu ako na watoto wake, na mtu ako na jamii kama hii. Sisi ni jamii. Mimi kuna haja ya kufanya kitu? Praise the name of the Lord. Someone will ask himself that question, but I have got an answer for you. And I would want us to look at John 3 from verse number 1. It is a wrong phrase, but sitaisoma, lakini ni kuhusu jamaa moja ambaye tunamjua sana, anaitwa Nicodemus. Praise the name of the Lord. Tumeona mfano wanaukoma ambao tunaweza sema walikuwa ni maskini, walikuwa hawana hiki, hawana kile. Lakini tumuone naye ambaye amebarikiwa ako na reason ama ako na sababu ya kufanya jambo, ama hata yeye tu anastahili akae kwa sababu ako na kitu. Praise the name of the Lord. Nicodemus alikuwa nani? One, he was a Pharisee. Alikuwa kiongozi wa dini. Bwana asifiwe sana. Number two, alikuwa member of Jewish ruling council. Wale viongozi ambao walikuwa wanatawala katika Jews. Bwana asifiwe sana. Nicodemus alikuwa mmoja wa hao wakubwa. Wao ndio walikuwa kusema. Mwathani arogocwo. Unaona kama alikuwa mtu maskini? Hakuwa maskini. Jambo lingine, alikuwa ni mtu respected. Alikuwa ameheshimika na alikuwa amesoma. He was educated and very influential. Hakuwa kama mtu hivi hivi. Mwathani arogocwo. Lakini nijiulize, na wewe naomba ujiulize, mtu akiwa kama Nicodemus alikuwa na haja ya kufanya kitu, si angekaa tu? Because he was influential, he was wealthy, alikuwa kiongozi na alikuwa anafanya mambo mengi ambayo ilikuwa ni ya kuheshimika. Na tunaona mambo kadhaa ambayo Nicodemus aliamua kufanya. Hata kama alikuwa na hiyo mambo yote, kuna kitu aliamua kufanya. Alisema, jambo la kwanza, mimi sijaelewa huyu jamaa vile anaongaongea, sijaelewa hiyo story yake vizuri, but there are few things that I will do. Jambo la kwanza, aliamua ataenda kwa Yesu usiku. Praise the name of the Lord. Hakumwandikia barua. So, alikuwa educated. Lakini ndangĩandĩkire marũa na atũmane na G4S ya kũu. Mwathani arogocwo. Ama aite mmoja wa askari wake huko, amesema we shika hii barua, kimbishia Yesu na umwambie na ngoja majibu. Lakini alisema anataka kuonana na yeye nini? Face to face. Mundu kwa mundu, one on one. Na akaenda. Na lesson ambayo tunajifunza pale ni ya kwamba secret faith leads to drift. Wakati uko na imani ambayo umejifichia na hapo, umejifichia imani yako na hapo, hiyo inaweza kufanya uondoke katika njia ambazo ni mzuri na hautajua ukiondoka. This guy, regardless of being educated, hata kama alikuwa ni msomi na kiongozi, hakukaa na werevu wake, alisema wacha nikaulize Yesu. Bwana asifiwe sana. It is our time to go and inquire more from Christ Jesus. Hallelujah. Knowing truth but hiding it leads to stagnation. Kujua ukweli na kukaa na kunyamaza na hiyo ukweli na kutueleza mwingine kuhusu ukweli inakuletea mambo ya kukaa pale pale. Stagnation inakuletea kukwama.
Bwana asifiwe sana. Ushaiona gari imekwama? Gari iko imekwama, gari inatembeaga kwa sababu gani? Kwa sababu inazungusha mguu, si ndio? Gari inapozungusha mguu ama baiskeli ama pikipiki inatoka mahali moja inaenda mahali pengine. Lakini gari ikiwa imekwama huwa inazungusha miguu na inakunywa mafuta na dereva anakanyanga yote na haitoki mahali iko. Bwana asifiwe sana. Kujua jambo na kutolifanyisha kazi, hiyo inaleta kukwama. Bwana asifiwe sana. Ulinyuaga maguta no ndũrauma harĩa ũrĩ. Mwathani atũteithie. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba speak even if it is small at first. Nena hata kama ni kidogo pale mwanzo. Bwana asifiwe sana. Nicodemus hata kama alikuwa na hiyo uwezo wote, hakuita media ati ukai mimi naenda kukuta Yesu Kristo muuliza maswali mrekodi na mweke kwa Inooro na Citizen na zote. Hapana, yeye alienda polepole kuuliza mambo polepole, kuongea kidogo kidogo. Progress matters more than perfection. Progress ni nini? Ni kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Praise the name of the Lord. Kwa wale ambao ni sako, unajua mimi nakuwa wa sako. Kuna kitu moja kwa sako ama hata kwa bank, ukiuliza the bankers ambao wako hapo watakwambia ya kwamba yule mtu ambaye anaitagwa mtu mzuri sana in the bank, si yule mtu anaweka pesa nyingi one go, alafu anakuja anaweka tena ama anatoa. Lakini yule ambaye anaweka kidogo kidogo, unaweka consistently, unaweka kileo, unaweka next month, unaweka mwezi huo mwingine, unaonekana unaendelea kufanya nini? Kufanyisha hiyo kazi, hiyo akaunti yako. Unaweka, unatoa, unaweka, unatoa, unaweka, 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 unatoa, like that. Huyo ndiye anaitwa the best customer. Hata ukifanywa credit rating, utapata huyo anapata rating ya juu kuliko yule aliweka pesa mingi safari moja alafu akakaa miezi 9 bila kufanya chochote katika hiyo account. Na account yake iko na pesa nyingi. Nataka kumaanisha nini? Ni jukumu letu kufanya jambo hata hilo unaona likiwa ndogo, hata hako kanaonekana kitu kadogo. Do it, do it the right way for the glory of God. Bwana asifiwe sana. Where you are supposed to speak, please speak. Usiseme wacha mimi ninyamaze kwa sababu by the way niko na kapointi kamoja tu. Ako kamoja ndiko kalisaidia Nicodemus. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba growth requires courage. Ukikaa mahali pamoja hivi hautakuwa. Lakini ukipata ujasiri wa kuondoka na kufanya jambo, hilo jambo linaleta upanuzi, unapanuka, unaendelea kukomaa katika jina la Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine, wakati Nicodemus alienda kwa Yesu Kristo na wakaongea, alienda usiku, si ni kweli? Mimi sijui kama wewe umesoma Biblia, lakini swali ni je, was that the last time walionana na Yesu Kristo? Si walienda kuinteract zaidi? The other interaction walifanya usiku ama walifanya mchana? Ni swali nimeuliza. Walifanya usiku ama mchana? Kwanzia hiyo usiku wakati Nicodemus alienda, baadaye walionana na Yesu Kristo, kwa maana alielezwa kuhusu kuzaliwa tena, kuokoka na kuishi katika maisha matakatifu. Hiyo mambo yote alifanya usiku? Hapana, alifanya mchana. Kwa hivyo it is our call, it is our duty. Hata kama Tulianza mambo katika usiku, ni vizuri tukuje katika mchana. Bwana asifiwe sana. John 3:21. Yohana 3, hiyo naomba tuwekewe tusome. John 3:21. Lakini wale watendao yaliyo mema huja kwenye nuru, kusudi ionekane wazi kwamba matendo yao yametendeka katika Mungu. Nitarudia. Lakini wale watendao yaliyo mema huja kwenye nuru, kusudi ionekane wazi kwamba matendo yao yametendeka katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri wakati tunaanza jambo tulifanye katika wazi. Bwana asifiwe sana. Kama uko na swali, kwa darasa tulikuwa tunaambiwa tufanye nini? Unainua mkono unauliza hiyo swali, si ndio? Na nikinungunikia na hapa chini, hiyo swali huwa inajibiwa? Hapana. Kwa hivyo let us be like Nicodemus. Hata kama tulianza usiku, lakini baada ya kuenda usiku na kujua ukweli, tukuje kwa nuru. Praise the name of the Lord. Na tunapofanya hivyo, Mungu anatushikilia na anasaidia tufanye yaliyo mazuri. Ningependa kuconclude. Na nita conclude kwa mambo yafuatayo. Sijui wewe umekuwa katika hali fulani ambayo umekuwa umezoea na umesema mimi niko sawa mahali hapa, ikienda hivi ama iende hivi, mimi niko sawa. Ama umekuwa katika jambo ambalo unaona hili jambo ningepewa nafasi ningeliweka hivi, lakini umenyamaza. It is my prayer today, please refuse to be silent, but be counted as one of those who shall stand and do something. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati utasimama na uchukue hatua ya kwanza, Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa hatua ya pili, ya tatu na hata ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Kukaa katika background haisaidii. Chukua hatua na usonge mbele. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, be or have faith. Kuwa na imani katika jambo unalolifanya. Praise the name of the Lord. Kama vile tumeona wanyaukoma na hata pia kwa Nikodemu. Na jambo la tatu, be convinced ya kwamba the steps that you are taking are the righteous steps, na ni hatua ambazo zimelindwa ama zimeongozwa na neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Na whether uko katika mahali comfortable kama Nicodemus, ama uko katika mahali ambao sio comfortable kama wale watu wa ukoma, jambo ni moja, usikae pale, chukua hatua. Naomba usaidie jirani yako kwa kushika yeye mkono na msimame pamoja na yeye, ukimwambiaga chukua hatua katika jina la Kristo Yesu. Naomba praise and worship watupatie one worship. Ujipeleke mbele za Bwana. Sijui ni jambo lipi ambalo haujakuwa ukilifanya ama umekuwa ukilifanya the wrong way. Na siku ya leo tumeelezwa ya kwamba tusinyamaze. Let us be intentional, let us take action, let us use our gifts, na pia tukue connected na Mungu katika jina la Kristo Yesu. Ningeomba tupate a very short worship, ujipeleke mbele za Bwana, umwambie akusaidie Katika jina la Kristo Yesu.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, oh, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza.
Fungua kinywa chako umwambie Bwana akusaidie katika shughuli zako zote.
Wewe unaweza yote.
You might feel like you are not good enough to do what is ahead of you. Unaweza jisikia kana kwamba you are not very well equipped, lakini neno imetuambia kwamba Mungu atatembea pamoja nasi. Refuse to stagnate, refuse to drift, refuse to sit in your comfort zone. Kwamba Bwana atusaidie kufanya jambo katika nyumba yake, kufanya jambo katika jamii zetu, kufanya jambo katika mahali petu pa kazi, katika jina la Kristo Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba wetu, katika jina la Kristo Yesu, twanena twafurahi tukiwa mbele zako asubuhi ya leo Bwana, kwa maana umetutenda mambo mazuri. Tunakushukuru kwa neno lako Bwana, asante kwa kutunenea. Tumekaa katika comfort zone zetu kwa muda mrefu, na Bwana unatukumbusha kuondoka katika mahali petu pa starehe, ndiposa tuweze kuleta influence, tuweze kuleta changes ambazo Bwana unatamani katika maisha yetu, katika maisha ya jamii zetu, katika kazini mwetu na hata katika nyumba yako Bwana. Baba, tumekataa stagnation, tumekataa drifting, tumekataa comfort in our places katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana ku take exploit, kwa maana umetuita tuwe washindi pamoja na wewe Kristo Yesu. Asante kwa kutuweka katika nyumba hii yako Bwana wakati kama huu. Tunasema asante kwa maana umeendelea kutuequip, umeendelea kutusaidia. Uinuliwe Bwana, upewe sifa kwa maana wewe ni mwema. Naombea huyu ndugu ambaye Bwana amekuwa akishangaa atafanya namna gani, na circumstances zimefanya astagnate mahali amekuwa kwa muda mrefu. Baba, naomba umshike kwa mkono na umuinue katika jina la Yesu Kristo. Muonyeshe njia Bwana. Wengine wako katika giza Mwokozi. Baba, waonyeshe njia katika jina la Yesu.
Naombea huyo dada Bwana ambaye amekata kauli na kusema ya kwamba mambo imeshindikana. Amevunjika moyo kwa maana hajaweza kufanya chochote. Baba, naomba ukaenda muequip katika jina la Kristo Yesu. Kama vile ulipea wanaukoma uweza wa kushikiliana na kutembea kwa kambi ya Washami, Baba, naomba ukainue huyo dada na kumuongoza hatua moja hadi nyingine katika jina la Kristo Yesu. Kwa maana atakapoenda atarudi akiwa na furaha, atarudi akiwa na habari njema kwa jamii na hata kwa kanisa, kwa maana Bwana uko pamoja na yeye. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Yule ambaye hajakujua Mwokozi, Baba, pia ukamkumbuke. Na kama vile uliweza kusaidia Bartimaeus akapaza sauti na akamfumbua macho, Baba, naye pia ukaenda kumfumbua macho katika jina la Kristo Yesu. Tusaidie Bwana kukujua zaidi, tusaidie kutembea kwa njia zako, kwa maana wewe ni mwema. Tunasema asante. Pokea sifa zote na shukrani kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Thank you very much. Pengine uko miongoni mwetu na hujampokea Kristo Yesu, you have an opportunity to surrender your life to Jesus by just raising up your hand. Kama hujaokoka na ungependa kumpokea Yesu asubuhi ya leo, inua mkono wako na utaweza kupata hiyo nafasi ya kuokoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Uko hapa, naomba uinue mkono wako na utapata nafasi. Thank you. There's a hand there. There's a hand there. Let us clap unto the Lord. Hallelujah. Amen. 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 People are making decision today to turn to Christ